Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Star TV katika taarifa yetu ya habari. Miongoni mwa habari tulizonazo usiku huu ni pamoja na Chama cha Mapinduzi cha wahimiza wanachama wake kuendelea kukijenga chama hicho. Mtazamaji, kwa hayo na mengine mengi, na kusihi ungane nami hadi tamati. Mtazamaji, unaweza pia kufuatilia matangazo yetu kwa kupakua app yetu kwenye Google Store na App Store kwa kuandika neno Star TV Tanzania. Unaweza pia kufuatilia kwenye Facebook, YouTube kwa kuandika neno habari Star TV. Mimi ni Bernard James BJ. Karibu na tuwe sote. Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu yenye makao yake makuu Arusha, Tanzania, imeiamuru serikali ya Tanzania kuanzisha mfumo na mfuko maalum wa kulipa fidia kwa watu wenye ualbino walioathirika na vitendo vya kikatili, ikiwa ni pamoja na kujeruhiwa, kukatwa viungo na mauaji, ambapo imeagiza amri hiyo kutekelezwa katika kipindi kisichozidi miaka miwili kuanzia sasa. Angelo Moleka ana undani wa taarifa hii kutoka Arusha.
Ni katika Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu ambapo Jumatano hii imetolewa hukumu kuhusiana na maisha ya watu wenye albino katika nchi ya Tanzania. Ni shauri namba 19 la mwaka 2018 ambalo lilifunguliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania kwa kushirikiana na taasisi nyingine za kimataifa, wakitaka serikali ya Tanzania iamrishwe kuchukua hatua za dhati kulinda maisha ya watu wenye albino. Sasa Jaji Stella Anwap kutoka Nigeria ndiye aliyesoma hukumu hii.
Mahakama inashikilia kwamba nchi lalamikiwa imekiuka haki ya kutobaguliwa kama ilivyohakikishwa katika ibara ya pili ya Chata kwa kukosa kuweka hatua madhubuti za kukabiliana na imani zinazohusiana na albinism. Inaamuru nchi lalamikiwa kutambua wahanga wa mashambulizi haya na kuwafidia kulingana na kiwango cha madhara walioyapata. Mahakama inaamuru nchi inayolalamikiwa kuchukua hatua zote zinazostahiki ndani ya miaka 2 ya kutolewa kwa uamuzi huu.
Sasa hapa tunaye wakili kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Fulgence Massawe.
Tulifungua shauri dhidi ya serikali ya Tanzania kuhusu watu wenye ualbino, kwamba Tanzania ilikuwa haifanyi vya kutosha kuwalinda dhidi ya matukio yanayotokea, kubaguliwa, kuumizwa na pia kuuliwa. Na leo hukumu imesomwa kama ulivyosikia. Hatuwezi kusema hili shauri lilikuwa la ushindani, ilikuwa ni kwa ajili ya haki za watu wenye ualbino. Kwa hiyo mahakama imekubaliana na sisi kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo serikali ya Tanzania imeshindwa kufanya kuwalinda watu wenye ualbino kwa kujenga mazingira wezeshi na rafiki, kutoa elimu kuhusu ualbino ili waache kubaguliwa na kuuliwa.
Lingine moja la msingi ambalo mahakama imeagiza ni kufanyiwa marekebisho kwa sheria inayohusiana na uchawi ya Tanzania ya mwaka 1928 ambayo inaonekana kama ni sheria ya kikoloni na imekuwa kikwazo kwa upande wa kufuatilia masuala haya ya albino.
Kumbuka ile sheria ni ya kikoloni na sheria ilivyokuwa imetungwa ilitungwa katika kumlenga Mwafrika zaidi ambaye alikuwa anaonekana ni mchawi. Sasa mahakama imeelekeza kwamba sheria ifanywe marekebisho ili kuonyesha tofauti kati ya tiba asili na uchawi.
Kutoka hapa katika makao makuu ya Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu jijini Arusha, mimi ni Angelo Moleka.
Watu wawili wamekutwa wamefariki dunia katika nyumba iliyoko mtaa wa Mkudi, kata ya Nyamanoro, wilaya Ilemela, mkoani Mwanza kwa tuhuma za wivu wa kimapenzi. Tupate taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi mkoani Mwanza, naibu kamishna wa polisi Wilbrod Mutafungwa amewaambia waandishi wa habari kuhusu tukio hilo ambalo limeleta simanzi katika mtaa wa Mkudi.
Mwanamke aitwaye Benadeta Sylvester, huyu alifariki baada ya kukabwa koo, na Adam Kailanga kifo chake kilisababishwa na kujinyonga kwa kutumia mtandio. Chanzo cha matukio hayo mawili ya mauaji ambayo ni dhahiri alifanywa na huyo mwanamume kisha akajinyonga, Yote yalisababishwa na wivu wa kimapenzi.
Aidha, Kamanda Mtafungwa amesema katika uchunguzi unaoendelea wa tukio hilo yapo mambo ambayo polisi wameweza kuyabaini kuhusu watu hao ambao wamekutwa wamefariki dunia.
Mwanamume huyo ni mfanyabiashara, anafanya kazi ya kuuza nyama kwenye bucha mojawapo ambayo ipo katika wilaya ya Ilemela, eneo la Buswelu. Lakini katika uchunguzi ambao unaendelea kufanyika, imebainika kwamba binti huyu ambaye amefariki ni mwanafunzi aliyekuwa akisoma kidato cha tano katika shule ya sekondari ya Korogwe.
Naye mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mkudi Salum Heri na mmiliki wa nyumba ambayo tukio hilo limetokea Juma Idi na mmoja wa wakazi wa mtaa huo wamekuwa na mtazamo tofauti na kueleza kusikitishwa kwao.
Wenye nyumba wanapokuwa wanapata wapangaji, ni vema waende wawatambulishe kwenye ofisi za serikali za mitaa ili tuweze kuwatambua.
Pigiwa simu na mwenyekiti wa mtaa kwamba bwana, njoo hapa nyumbani kwako kuna matatizo. Ndio nikawa nimechukua pikipiki nimekuja. Matatizo hayo kuyakuta, ndio nikakuta mwanamke kalala na mwanaume kajinyonga kaning'inia.
Kwa kweli inasikitisha, mimi nimeumia sana kama mzazi. Mimi ni mama, nina watoto na nina watoto wameolewa, wako kwenye miji yao. Ni vizuri watoto wetu wawe wanashirikisha wazazi.
Miili ya marehemu hao imepelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Sekou Toure kuhifadhiwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Na polisi mkoa wa Mwanza imewaomba wananchi kuacha tabia kujichukulia sheria mkononi wanapokumbwa na matatizo yanayoweza kutafutiwa ufumbuzi ili yasisababishe vifo. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa TAKUKURU Temeke imewataka wasimamizi wa miradi ya maendeleo mkoani humo kuhakikisha inawasimamia vyema watendaji wao ili kuepusha uwezekano wa matendo ya rushwa katika miradi hiyo. Tupate taarifa kamili.
Hayo yamesemwa na naibu mkuu wa TAKUKURU Temeke Ismail Bukuku wakati akisoma taarifa ya kipindi cha miezi mitatu ya taasisi hiyo, ambapo amesema matendo ya rushwa yamekuwa yakichelewesha kukamilika kwa miradi mingi ya maendeleo, hivyo ni vyema wasimamizi wakawa macho na hata kutoa taarifa pindi wanapoona viashiria.
Kuwasimamia vema wakandarasi wakati wote wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo ili kuhakikisha kuwa utekelezaji wa miradi yote ya maendeleo iliyo chini ya usimamizi wa taasisi hizo unazingatia BOQ kwa lengo la kuleta thamani ya fedha ya mradi husika na kuepusha madhara yanayoweza kutokea siku za usoni kwa watumiaji.
Bukuku amesema taasisi hiyo imejipanga kuhakikisha inadhibiti matendo ya rushwa kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu.
Uchaguzi mkuu tumejipanga, na sio hivi sasa tu, tumejipanga toka mwaka jana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hadi sasa tuko vizuri na tunaendelea vizuri kufuatilia vitendo vya rushwa katika uchaguzi mkuu.
Aidha, TAKUKURU imewaomba wakazi wa wilaya ya Temeke kuendelea kutoa taarifa endapo wataona viashiria vyovyote vya rushwa kwenye maeneo wanayoishi, ikiwemo na maeneo ya ujenzi wa miradi mbalimbali. Leonard Nyoni, Star TV, Dar es Salaam.
Chama cha Mapinduzi CCM kimewahimiza wanachama wake nchini kuendelea kujiimarisha zaidi kwa kukijenga chama hicho. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa chama hicho Dr. Samia Suluhu Hassan katika maadhimisho ya miaka 48 ya CCM yaliyofanyika jijini Dodoma. Na Ishoki Makeseni ana taarifa zaidi.
Katika sherehe za kuadhimishwa kwa mwendo wa miaka 48 za kuasisiwa kwa CCM mwaka 1977, mwenyekiti wake taifa na rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwahutubia maelfu ya wana CCM amesema licha ya hakikisho la kuaminiwa, nguvu za kujiimarisha zaidi zinahitajika mno kwa wakati huu.
Kipindi hiki ni muhimu kuongeza kasi ya kuwatembelea wananchi na wanachama wetu na kuwafahamisha kuhusu namna serikali yao ilivyotekeleza ilani ya chama chetu. Ni dhahiri kuwa kila mwana CCM analo la kusema katika kata yake au kijiji chake. Hakuna tulipoacha, kila mmoja analo la kusema. Kila mmoja anazo sababu za kutamba kwa ajili ya utekelezaji wa ahadi za Chama cha Mapinduzi.
Makamu mwenyekiti wa CCM visiwani na rais wa Zanzibar Daktari Hassan Ali Mwinyi naye amehimiza jitihada katika kuyasemea mafanikio ya CCM.
CCM tuna wajibu wa kuhakikisha tunaelimisha misingi hiyo ili tuzidi kuimarisha chama chetu Kuhakikisha tunaendelea kushika dola katika pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama inavyoelekezwa katika katiba ya CCM. Ili kufanikisha hili, tunao wajibu wa kuwahamasisha wanachama wetu kujiandikisha katika daftari la wapiga kura.
Katibu Mkuu wa CCM Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi akataja mambo kadhaa yanayowathibitishia ukomavu na ukuaji wa chama.
Leo tunavyoongea, Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi kina matawi 23,430. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati vyama vyetu vinaungana vilikuwa na jumla ya wanachama 103,923. Leo Chama cha Mapinduzi kina wanachama 12,208,213.
Maadhimisho hayo yaliyojiri wakati nchi ikijiandaa kushuhudia vuguvugu la siasa katika muda mfupi ujao, yametoa fursa kwa CCM kuwatambulisha wagombea wake wa uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Naishoki Makeseni, Star TV, Dodoma.
Wakazi wa mji wa Hungumalwa, halmashauri ya wilaya Kwimba mkoani Mwanza, wameagizwa kushiriki katika zoezi la upandaji miti katika maeneo yao. Lengo lilikuwa ni kuhifadhi uoto wa asili kwa mazingira. Tupate taarifa zaidi.
Ni katika uzinduzi wa zoezi la upandaji miti lililofanyika katika shule ya sekondari Hungumalwa likiratibiwa na shirika la Via Aviation ambao wanasaidia kila halmashauri nchini kuhakikisha unapanda miti kama agizo la serikali. Mkuu wa wilaya ya Kwimba Ng'wilabuzu Ludigija anatumia jukwaa hili kuhimiza upandaji wa miti.
Bila kuwa na miti tunaweza tukajikuta tunatengeneza jangwa. Maanake hata zile nguvu na jitihada zetu za kuhakikisha kwamba tunafanya kazi, tunalima, tunakuwa na chakula cha kutosha, mvua zisiponyesha, manake nguvu zetu zitapotea bure. Kwa ni muhimu tukapanda miti. Na mimi nitumie mkutano huu, tumishi wa dini, kwa sababu mpo na wazazi, wale ambao watahitaji miti tutawapa pia bure.
Mkuu wa shule ya sekondari Hungumalwa Emmanuel Dea na baadhi ya wananchi wamesema zoezi hili lina tija katika utunzaji wa mazingira.
Kwanza kwa kutunza mazingira, lakini pili kwa kumuunga rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan katika kuweka Tanzania kuwa ya kijani.
Mazingira yao mazuri. Unajua miti inasababisha hata tupate mvua. Unajua na hili eneo letu la Kwimba, sisi Wasukuma hatupendi miti.
Tunapaswa kutunza mazingira kwa sababu yanatusaidia katika hali ya uvutaji wa hali ya hewa, lakini pia miti husababisha kupata mvua.
Mkurugenzi wa shirika la Via Aviation Mhandisi Susan Mashibe amesema zoezi la upandaji miti kupitia mpango wa Via Green litahamasisha hatua za pamoja za kukabiliana na uharibifu wa mazingira, huku mhifadhi wa misitu TFS Luchagula Mongo akibainisha umuhimu wa miti.
Kupanda miti ni zaidi ya kuweka miche ardhini, ni tendo la kimkakati la imani, uwekezaji katika siku zijazo na ushahidi wa wajibu wetu kama wasimamizi na wakazi wa sayari hii. Miti hutupatia hewa safi, inalinda ardhi yetu, inakabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Zote, taasisi zote, miche hii basi tunaporudi kuja kufanya ukaguzi tuikute kweli ina uhai na inastawi na inaendelea vizuri.
Zaidi ya miche takribani 100,000 imekabidhiwa na shirika la Via Aviation katika halmashauri ya wilaya Kwimba ili kusaidia harakati za kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Grace Meleo, Star TV, Mwanza.
Elimu ya tahadhari iliyotolewa na mamlaka ya hali ya hewa nchini ya kuwepo mvua kubwa katika maeneo mbalimbali kwa kiasi kikubwa imesaidia kupunguza madhara, ambapo wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro zaidi ya nyumba 100 zimeezuliwa na upepo ulioambatana na mvua kubwa, lakini hakuna madhara kwa binadamu. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu.
Tangu mwishoni mwa mwezi Januari, kata ya Milola yenye vijiji vitatu hapa wilaya ya Ulanga kuna mvua kubwa zinazoambatana na upepo zimekwisha sababisha zaidi ya nyumba 100 kuezuliwa paa. Pia kuna uharibifu wa mali ikiwemo vyakula na mazao. Wenyeji wanasema elimu ya tahadhari kwa kiasi kikubwa imesaidia kupunguza madhara. Wengi wao wamehama kwa muda katika maeneo hatarishi.
Walisema kuwa hizi mvua zinazonyesha zitakuwa na madhara, wanatuambiaga zitakuwa na mungurumo na nini, na hata siku hiyo walisema kuwa mvua zitakazonyesha hizi ziko nje mvua za masika.
Watu tungekuwa umumu, ingekuwa tungekufa, ingekuwa hakuna jinsi. Bahati nani imenyesha mchana ndio hivi.
Watoto walikuwepo ndani, lakini walitoka wakiwa nini salama, wakakimbia lile nyumba lilivyoanza kuvubuka hivyo, wakaamua kutoka mbio, wakakimbia nyumba nyingine ndogo banda.
Mwenyekiti wa kijiji cha Mavimba, miongoni mwa maeneo yaliyoathiriwa, anasema msimu huu hakuna ugumu kwenye zoezi la kutoa elimu kwa kuwa wengi wao wananchi wanatambua madhara.
Kwa hiyo kupitia elimu hii wananchi pia kwa ujumla tumepata, na ndio maana hayajatokea madhara makubwa ya vifo au watu kuumia kwa ujumla. Kwa hiyo pia tunawashukuru pia watabiri wa hali ya hewa kwa mwongozo au kwa elimu ambayo tunayopewa, na si binadamu pia tumeanza kuelewa, na ndio maana iliyosaidia kwamba upepo mkali wa tarehe 31 madhara kutotokea makubwa.
Kinachofanyika sasa ni tathmini kujua ukubwa wa madhara. Msisitizo ni wananchi kuendelea kuchukua tahadhari.
So nikapanga kutokana na ratiba za Bunge, nikasema basi leo nipite kwenye hivyo vijiji, nipitie watu wote ambao wamepata athari ya adha hiyo ya upepo na mvua, ili niweze kuona jinsi gani naweza tukawashika mkono, lakini tukiongozana na kamati ya siasa ya wilaya pamoja na mheshimiwa diwani. Mheshimiwa diwani akiwa akinisumbua sana kuhusu swala hili, kwa hiyo nikasema leo ni lazima nipite ili kuhakikisha kwamba nione wananchi hao tunaungaje mkono. Kiukweli adha ni kubwa.
Kwa mujibu wa taarifa ya mamlaka ya hali ya hewa nchini, kuna ongezeko la mvua msimu huu katika maeneo mbalimbali, mkoa wa Morogoro ukiwa miongoni mwa maeneo yaliyobainishwa. Kutoka hapa mkoani Morogoro, Omari Hoseni wa Star TV.
Wakazi wa wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro wameondokana na changamoto ya kufuata huduma za afya umbali mrefu pamoja na kutumia gharama kubwa ya usafiri katika kutafuta huduma hizo baada ya serikali kujenga hospitali ya wilaya iliyopo katika kata ya Ng'ambo. Taarifa zaidi na Diana Rose Charles.
Ni majengo ya hospitali ya wilaya ya Mwanga ambapo zaidi ya bilioni 2 zimetumika kujenga majengo hayo kwa ajili ya kuondolea wakazi wa wilaya hiyo adha ya kutembea umbali mrefu katika kutafuta huduma za kiafya.
Kwa sasa watumishi wapo 15 na huduma ambazo zinatolewa kwa sasa ni huduma mionzi hasa kwa wanawake, hasa ultrasound, huduma za maabara, huduma za mama na mtoto, huduma za magonjwa ya nje. Na tumeanza hivyo na kupumzisha. Hatujaweza kuextend huduma mpaka kulaza kwa sababu ya manpower.
Wakazi wa wilaya hiyo wanaelezea changamoto walizozipata hapo awali katika kutafuta huduma za afya.
Tuko tunaenda hospitali tunaenda mbali Usangi, tunatumia nauli shilingi 3000, ila tunamshukuru Mama Samia katuwekea hospitali hapa karibu, kama sio mama wajawazito huduma ni bure.
Tunapata huduma nzuri, watoto wanapata huduma za karibu karibu kama kliniki, wanahudumiwa vizuri sana.
Mkuu wa wilaya hiyo Mwanahamisi Munkunda anasema namna ambavyo wakazi wa wilaya hiyo watakavyonufaika na kuwepo kwa hospitali hiyo ya wilaya.
Kwa upande wa afya pia Mheshimiwa Rais amefanya pia kazi kubwa ndani ya wilaya yetu ya Mwanga. Ndio wilaya pekee Tanzania yenye hospitali za wilaya mbili. Tunayo hospitali yetu ya Usangi kule juu mlimani, hospitali ya wilaya ambayo kwa kweli ni ya muda mrefu. Ni hospitali kongwe ya muda mrefu na imekuwa ikitoa huduma nzuri kwa wananchi wa wilaya ya Mwanga. Lakini pia Mheshimiwa Rais akaona hapana, pia hata huku Tambarare pia tufanye ajenge hospitali, alete fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya kwa huku kwa watu wa Tambarare.
Diana Rose Charles, Star TV, Kilimanjaro.
Walezi wa watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu wametakiwa kuandalia watoto wao mazingira ya kupenda masomo ili waweze kutimiza ndoto zao za hapo baadaye. Ahmed Msaka ana taarifa kamili.
Hilo limesisitizwa na mwanzilishi na msimamizi wa kundi la mtandao wa kijamii la WhatsApp la Faraja ya Watu, Emmanuel Mkui, wakati wa ugawaji wa msaada wa sare za shule kwa ajili ya watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu mkoani Geita.
Watoto waliotoka kwenye mazingira magumu ambayo baba yupo mama yupo, lakini hawana uwezo wa kumnunulia viatu.
Msimtengenezee huyo mtoto mazingira ya kuikataa shule.
Ameeleza kuwa msaada huu unatokana na michango ya hiari ya wanakundi hilo ambao ni Watanzania na baadhi kutoka nchini Kenya na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku akiwakumbusha watu kwamba Mwenyezi Mungu amewaweka kwenye hii dunia. Hilo limesisitizwa na mwanzilishi na msimamizi wa kundi. Amekabidhi pea 29 za viatu, shati 25, sketi 14, mabegi matatu, kaptula 14 na kaunta buku 15 kwa wanafunzi hao na kuwaomba walimu kuwavumilia watoto wanapokosa mahitaji yao na kujitahidi kuwa faraja yao, huku akiwatia moyo wanafunzi hao kwamba ipo siku ndoto zao zitatimizwa na Mwenyezi Mungu.
Ndiyo shule inataka uje na viatu, inataka uje na soksi, inataka uje na shati nzuri, lakini hana. Tuwavumilie.
Baadhi ya walimu, wanafunzi na walezi wa wanafunzi hao wameshukuru kwa msaada huo, huku wakikiri kwamba utasaidia kuongeza ufaulu kwa wanafunzi hao ambao walikosa mahitaji yao ya muhimu kwa muda mrefu.
Washukuru kwa niaba ya wazazi kwa kuona hili jambo kwetu, tunashukuru sana.
Nikipata viatu na madaftari, msaada huu utanisaidia, nitajitahidi kusoma kwa bidii.
Kuja hapa hawa waweze kutembelea katika shule mbalimbali, sio shule hii au sio shule hizi tu, wanaweza wakaangalia shule nyingine zaidi zinazozunguka katika eneo letu, kwa sababu hawa watoto wenye mahitaji ya namna hii wanaoishi katika mazingira magumu na yatima wapo wengi.
Kundi la WhatsApp la Faraja ya Watu linaundwa na watu 28 ambao hutoa michango yao kwa hiari kwa ajili ya kutoa misaada kwa wahitaji. Mwaka huu limetoa vifaa vya zaidi ya shilingi 700,000 katika shule za msingi Buyagu, Kisonoko, Nyamswa, Kagondo na Kasungamile, zote za mkoani Geita.
Kazi nzuri Emmanuel Mkui, na Mwenyezi Mungu ataweka thawabu yake hapo. Watanzania wameshauriwa kuishi kwa upendo, umoja na mshikamano ili kusaidiana katika nyakati ngumu na za furaha baada ya kuishi kwa chuki na uhasama. Tupate taarifa hii.
Ushauri huu umetolewa jijini Dar es Salaam na daktari wa maendeleo ya binadamu ambaye amejikita katika eneo la afya ya akili Rayvon Maginge, ambapo ametumia nafasi hiyo kusema kuwa watu wengi wanakabiliwa na changamoto ya afya ya akili bila wao kujua, na miongoni mwa sababu zinazosababisha ni chuki. Hivyo ni vyema kuishi kwa upendo, umoja na kuhurumiana.
Tulikaa na kutafakari, mimi na jopo la wenzangu, tuanzie katika kundi gani ili tiba hii iweze kusambaa na kufanya kazi kwa haraka, kwa sababu kila mmoja ni muhanga wa chuki mpaka aliye katika tumbo la mama. Baada ya kutafakari, tukaamua tuanze na kundi la watu mashuhuri. Katika kundi hilo tuliona kwamba umuhimu wa watu mashuhuri utasaidia katika jamii kufikisha tiba hiyo kwa haraka sana, na tutaliponya jamii yetu na kuweza kuishi vizuri na kuacha kuishiishi.
Dr. Maginge amesema ni vyema jamii ikajenga utaratibu wa kuonana na wataalamu wa afya mara kwa mara, hasa wanapoona wanatenda matendo yasiyo ya kawaida, kwa kuwa wanaweza kupata msaada na kuepuka matendo ya kikatili miongoni mwa jamii.
Sisi tutakachokifanya kuondoa chuki na kujenga maadili yetu itakuwa maslahi yetu sisi leo na maslahi ya kizazi kijacho, ndugu zangu. Na huo ndio uzalendo na hayo ndio mapendo tunayoyaadhimisha siku ya Valentine.
Msisitizo kwa jamii ni kuhakikisha wanapata mafundisho ya dini ili kutenda matendo yanayompendeza Mungu kwa mustakabali wa maisha duniani na kesho akhera. Adam Damian, Star TV, Dar es Salaam.
Uongozi wa kata ya Vigwaza umesema umepokea shilingi bilioni 1.2 kutoka serikalini ikiwa ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa kituo cha afya ambacho kitaondolea adha wakazi wa kata hiyo kutembea umbali mrefu kufuata huduma za madaktari bingwa katika hospitali jirani. Joseph Mwisaga na taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na diwani wa kata ya Vigwaza Musa Gama wakati wa zoezi la upandaji miti katika eneo ambalo imejengwa kituo cha afya cha Vigwaza, ikiwa ni sehemu ya kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 48 ya CCM.
Kupitia kwa Mheshimiwa Mbunge Ridhiwani Kikwete tumepata fedha za miradi ya maendeleo yenye thamani ya bilioni 1 milioni 200 ndani ya kata yangu ya Vigwaza. Tunazo zahanati 11.
Mwenyekiti wa CCM kata ya Vigwaza Athmani Kimuli anasema anasherehekea miaka 48 ya CCM wakiwa na bashasha na pasina shaka kuelekea uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika mwaka huu kutokana na mafanikio yaliyopatikana kupitia utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika kata ya Vigwaza.
Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu wananchi, tuendelee kukiamini chama chetu, tuendeni tukapige kura 2025, tuwajazie viongozi wetu. Mafanikio tuliyopata ni makubwa mno.
Mwenyekiti wa UWT CCM kata ya Vigwaza Lulu Rajabu akaishukuru serikali kwa kugharamia ujenzi wa kituo cha afya cha Vigwaza ambacho kinakwenda kuondolea adha wanawake wajawazito waliokuwa wanapoteza watoto wao wakiwa njiani wakati wakifuata huduma za kibingwa katika vituo vingine vya afya vilivyopo mbali.
Wanawake wakati wa Vigwaza tulikuwa na adha kubwa, hasa sisi wanawake kipindi cha kujifungua na wale watoto wachanga. Kwa mfano mtu anatoka Buyuni mpaka kufika kwenye lami ni kilomita 9. Endapo atakaposhindwa kujifungua pale, mara nyingi wengine wanapewa transfer waende Mlandizi au Msoga. Hapa ni mbali sana.
CCM kata Vigwaza inasherehekea maadhimisho ya miaka 48 ya CCM kwa kupanda miti katika eneo kuna kujengwa kituo cha afya cha Vigwaza, ambapo pia walifanya harambee ya ujenzi ya ofisi za kisasa za CCM za kata ya Vigwaza. Nikiripoti kutoka mkoa wa Pwani ni Josephine Mwaiswaga wa Star TV.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatupa wasaa kupumzika kidogo. Nitakaporejea itakuwa ni wasaa wa jicho letu mkoani. Endelea kuwa nami Bernard James BJ.
Msimu wa sikukuu, yes, yes, nice to meet you. Hello, Mr. Right. Star Times, si mchezo, katuni za watoto, si mchezo, burudani ya soka, si mchezo, tunafunga mwaka, si mchezo. Star Times, si mchezo.
Sio mchezo kupitia Star Times msimu wa sikukuu. Hapa unashuhudia burudani za Bongo Star Search msimu wa 15 Beyond Borders kila siku ya Jumapili saa 3 usiku, na vionjo ni kila Jumatano saa 2:30 usiku ST Swahili pekee. Na wapenzi wa tamthilia za hapa nyumbani, tamthilia mpya kali yenye viwango vya kimataifa Nice to Meet You kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2:45 usiku. Ile reality show ya Hello Mr. Right msimu wa 6 kila siku saa 4 kamili usiku kupitia ST Bongo. Watoto hawajasahaulika kupitia chaneli mpya ya ST Toon. Msimu huu wa sikukuu lipia kifurushi cha Mambo au Smart na tukubusti mpaka Uhuru ama Super mwezi mzima bure, na wale wa Uhuru na Super ukilipia mwezi utapata siku 3 zaidi bure. Ama jiunge na dikoda ya antena pekee kwa shilingi 25,000 au dikoda ya dish full set kwa shilingi 56,000 tu. Si mchezo msimu huu.
Nimefanikiwa kupata kazi kwa muda baada ya kutumia platform ya Nafasi. At first, nilidhani ningeweza kuona listi za kazi na kuweza kuapply mwenyewe kwenye app, lakini nikaelewa kuwa app yenyewe ina apply kwa niaba yangu. Nikaweza kupata taarifa za interview na kujua nimechaguliwa kufanya interview zipi kwenye app. Kupitia Room ya God ilirahisisha zoezi zima kuwa rahisi, tofauti na mwanzo.
Zaidi ya wagonjwa wapya 2000 kwa mwaka wanagundulika na ugonjwa wa saratani katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, huku hospitali hiyo ikiendelea kufanya utafiti unaolenga kutafuta majibu ya kisayansi kuhusiana na ugonjwa wa saratani. Taarifa ya Sylvester Bulengela inasomwa na Sharifa Suleiman.
Aliponiambia kwamba una saratani na iko stage namba 2, nilijisikia vibaya sana.
Haikuwa rahisi shujaa huyu wa saratani Nyanjura Kafwimba kupokea majibu. Anatoa ushuhuda juu ya ugonjwa huo katika maadhimisho ya siku ya saratani duniani yaliyofanyika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando.
Kwa hiyo ndugu zangu, mkipata majibu msijisikie vibaya. Kuna wamama wengine labda anaambiwa tukukate titi, anajisikia vibaya kupoteza titi lake kwa ajili ya mume wake. Jamani, naomba nikushauri hivi, matibabu ni sahihi. Fata ushauri wa daktari, utapona na utakuwa salama.
Ugonjwa unaoelezwa kupoteza nguvu kazi ya taifa, kwani kati ya wagonjwa 6 mmoja anafariki kwa ugonjwa wa saratani.
Kwa upande mwingine, kuchelewa kugundulika na kuchelewa kupata matibabu zimekuwa ni changamoto zinazopelekea wagonjwa wa saratani kufariki. Ndugu wananchi, hapa Bugando tukiwa hospitali pekee inayotoa huduma za saratani kwa kanda ya Ziwa na Magharibi, tunahudumia zaidi ya wagonjwa 2000 wapya wa saratani kwa mwaka, ambao zaidi ya 80% wanakuja wakiwa katika hatua za mwisho za ugonjwa huu na wengi wao wanapoteza maisha.
Wananchi wanauelewa gani juu ya maradhi haya?
Mpaka sasa kwa kweli kanda ya Ziwa saratani imekuwa nyingi sana na hatujajua kuwa inaletezwa kitu gani.
Kwa muonekano ni kwamba uelewa bado ni mdogo na asilimia kubwa wanafika tayari wameshaugua.
Tafiti kuendelea kufanywa ili kupata majibu ya kisayansi kujua kiini cha ugonjwa wa saratani hususan kanda ya Ziwa. Wajibu wa wananchi ni kupima afya zao kutokana na uwepo wa vifaa tiba na wataalamu wa kutosha.
Uchunguzi wa mapema, ugundulike mapema, ndiyo jambo la muhimu sana. Ndugu zangu, hospitalini sio lazima uje ukiwa unaumwa. Hospitalini unaweza kuja kwa ajili ya uchunguzi, na hili wengi wetu huwa hatulielewi. Tunasubiri tuzidiwe tukiwa nyumbani ndo tunaanza safari ya kuja hospitalini. Hapana.
Tunatoa huduma za mionzi tiba kwa wagonjwa wanaohitaji mionzi tiba ya nje ambayo inaitwa teletherapy na mionzi tiba ya ndani ambayo ni brachytherapy kwa kitaalamu. Mpaka sasa tumeshawahudumia wagonjwa 3903 na wa mionzi ya nje 1686.
Maadhimisho hayo yaliyoakisi kwa kauli mbiu ya tuungane kwa upekee yamekwenda sambamba na upimaji wa ugonjwa huo bila malipo katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando.
Mtazamaji, tupumzike kidogo na kisha habari za biashara na uchumi zitafuata. Endelea kuwa nami. Halmashauri ya wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera inatarajia kutoa zaidi ya shilingi milioni 200 kama mkopo usio na riba kwa vikundi 27 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tupate taarifa zaidi.
Akiongea na waandishi wa habari katika zoezi la ugawaji wa spika kwa maafisa maendeleo ya jamii waliopo katika kata 17 zilizopo ndani ya wilaya ya Biharamulo, afisa maendeleo ya jamii wa wilaya hiyo Martin Mtani ameyataka makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu yatakayopokea fedha hizo kwenda kuzitumia kwa malengo yaliyokusudiwa ili waweze kujiinua kiuchumi.
Kutokana na uhamasishaji ulikuwa ni mdogo, tumefanikiwa kukamilisha mchakato wa kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 244.
Katika hatua nyingine, Martin Mtani amewataka maafisa maendeleo ya jamii waliopo ndani ya wilaya hiyo kuhakikisha wanawahamasisha wananchi kujiunga kwenye vikundi vya kiuchumi ili waweze kupata mikopo isiyokuwa na riba.
Baada ya kutoa mafunzo, kamati zilienda zile za kata kwenda kuhamasisha swala zima la vikundi kujiunga na kufuata utaratibu mpya ambao umepangwa.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wameipongeza serikali kwa kuamua kurudisha mikopo hiyo iliyokuwa imesitishwa kwa muda mrefu na kueleza matarajio yao baada ya kupata mikopo hiyo.
Kwanza, kitu cha kwanza nashukuru sana kwa Mheshimiwa Mama Samia kutupa kipaumbele hasa sisi wakina mama wenzake.
Kwa fursa hii serikali isisite kutupa elimu kama vijana, itusaidie tuweze kuelewa masuala haya yamekaaje na sifa na vigezo vikoje.
Mimi japo serikali itaruhusu mkopo wa mmoja mmoja, naweza nikachukua mkopo kuanzia hata milioni 4 kwa ajili ya kuboresha biashara yangu unaoiona kama hivi nilivyokaa hivi.
Pamoja na serikali kutoa mikopo ya 10% isiyokuwa na riba, pia makundi hayo yamekumbushwa kurejesha mikopo hiyo kwa wakati ili makundi mengine yaweze kukopeshwa mikopo hiyo. Kutoka hapa wilayani Biharamulo mkoani Kagera, mimi ni Pasco Musa, Star TV.
Shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP limeingia makubaliano ya ushirikiano na Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH ili kuandaa wiki ya ubunifu kupitia programu yake ya Funguo ili kuimarisha ubunifu na kuendesha mabadiliko ya kidijitali. Tupate taarifa zaidi.
Kwenye hafla hiyo iliyofanyika jijini Dar es Salaam, mkuu wa idara ya ushirikiano wa COSTECH Promise Mwakale amesema ushirikiano huo utasaidia kuangalia changamoto zinazowakabili wanafunzi wa shule za sekondari pamoja na vyuo vikuu katika kujifunza masomo ya sayansi na teknolojia kwa kuongeza ufanisi na ufaulu kwenye masomo hayo.
Kwa hiyo huu ni muda wao kutuambia wana shida gani, ni muda wao vile vile kukutana na watu ambao wanafanya kazi kwenye hizo arena, lakini vile vile wale watu ambao wanafanya kazi kwenye hizi arena au wanaosaidia vijana, huu ni muda wao kukutana pamoja na kuona kama wanaweza kufanya kitu kikubwa zaidi kwa ajili ya kuwasaidia na kutatua mambo mengine mengine ya vijana.
Kwa upande wake, mratibu wa programu ya Funguo inayofadhiliwa na shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP Joseph Evaristi amesema majukwaa kama hayo yatasaidia kuibua nyanja mpya na kuiwezesha nchi kupiga hatua katika maendeleo ya kiuchumi.
Tumeshatoa mitaji zaidi ya bilioni 5 kwa biashara ambazo zinamilikiwa na vijana wa Tanzania, na nyingi sasa hivi zinafanya vizuri.
Tuweze kushare experiences kwamba ni wengine wanafanya nini tunapoenda kusema kwamba tunaenda kujenga taifa ambalo ni endelevu, taifa ambalo ni resilient na linakuwa ni la kibunifu.
Wiki ya ubunifu huadhimishwa kila ifikapo Mei 12 hadi 16, ambapo mwaka huu itabeba ajenda mbalimbali zikiwemo mustakabali wa miji mahiri, endelevu na jumuishi, uwezeshaji wa vijana kwenye zama za kidijitali pamoja na uboreshaji tafiti na ubunifu kwa ajili ya biashara. Bwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.
Mwisho wa habari za biashara na uchumi. Punde habari za michezo zitafuata. Endelea kuwa nami.
Panda na DSTV nasi tukupandishe kwa kukupa burudani isiyo na kifani.
That's a lot.
Kuanzia tarehe 13 Januari hadi Machi 31, lipia kifurushi cha juu na DSTV itakupandisha kwenye kifurushi cha juu zaidi kwa mwezi mzima bure kabisa.
Let's do this.
Kama una bomba, lipia shangwe na DSTV itakurusha hadi kwenye compact.
What a day he's having! The brothers-in-law just got to town.
Panda tukupandishe na DSTV.
Klabu za Simba na Fountain Gate zimesema mchezo wao wa Alhamisi hii utakaopigwa kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa mjini Babati mkoani Manyara utakuwa mgumu kwa pande zote kutokana na kila timu kujiandaa vyema kupata alama tatu muhimu. Zakaria Mtigandi ana undani wa habari za mtanange huo.
Fountain Gate inakutana na Simba katika mzunguko wa pili ligi kuu ya NBC ikiwa na alama 20 na ya sita katika msimamo wa ligi, ikiwa na benchi jipya la ufundi likiongozwa na kocha mpya Robert Matano na wachezaji wapya 10 waliosajiliwa dirisha dogo. Simba inaongoza kwa alama 43 ikiwa tayari imeanza duru la pili la ligi kwa kuilaza Tabora United mabao 3-0. Makocha wa timu zote mbili wanasema mchezo wao Alhamisi hii utakuwa mgumu kwa pande zote mbili.
Ushindani utakuwepo sababu sio wachezaji wengi wamekuja, na hata kama ni wageni wamekuja vile kudhibitisha kwamba wanastahili kuwa kwa timu, so tuna expect na pia tunatarajia mazuri kutoka kwao, sababu mahali walikuwa pia walikuwa wanacheza na wakaleta kuongezea nguvu. Kwa hivyo hatuoni shida yote kubwa, ni hayo kumakinika na waweze kucheza. Tunatarajia mazuri kwao.
Kilichobaki sasa ni turn up ya mashabiki kuja uwanjani kesho, kuja kujitokeza kuwasapoti vijana wao, kwa sababu hata wao Simba wamekiri kwamba wanakuja kukutana ama watakutana na timu nzuri, timu ambayo ina matokeo mazuri ikiwa nyumbani, timu ambayo ina wachezaji wazuri, timu ambayo hata wao huwa wanaitazama kwa jicho la pili ama la tatu.
Simba inasema licha ya mchezo huo kuwa mgumu, itahakikisha na wafurahisha wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo.
A new, very experienced coach, Coach Robert Matano. We welcome him into the league.
It's a coach that we respect a lot for all his success that he's had in Kenya. So it's someone that brings a wealth of experience into the league and hopefully someone that can contribute a lot to the development of the NBC Premier League. So we are very happy to have him here in the league.
Tunaenda kwa uangalizi mkubwa kwa sababu tunatambua kwamba timu nzuri, lakini pili ni fursa kwa mashabiki wa Simba ambao wanaishi hapa Manyara kuweza kuiona timu yao. Kwa naamini kwa kuja sisi hapa mchezo utakuwa ni mgumu, lakini pia utakuwa na urahisi kwa sababu tutakuwa na mashabiki wetu nyuma yetu ambao wanakuja kusupport.
Mchezo kati ya klabu ya Simba na Fountain Gate katika mzunguko wa pili ligi kuu ya NBC utapigwa uwanja wa Tanzanite Kwaraa Babati Alhamisi hii majira ya saa 10 jioni. Zakaria Mtigandi, Star TV, Manyara.
Afisa habari wa timu ya KMC Khalid Chukuchuku amesema katika duru hili la pili la ligi NBC wameweka mkakati wa kufanya vizuri ili washike nafasi 4 za juu baada ya kufanya usajili wa maboresho katika dirisha dogo la usajili. Taarifa zaidi na Mbwana Shomari.
KMC iliyopo nafasi ya 10 mwa msimamo wa ligi ya Alhamisi hii watakuwa ugenini kucheza na wenyeji wa Azam FC kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Chukuchuku amesema kushika nafasi hizo inawezekana kama watafanya vizuri kwenye michezo yao kutokana na uwiano wa alama katika msimamo wa ligi kuu hauna tofauti sana.
Kama tutapata matokeo kwenye michezo kadhaa na kujaribu kupunguza ile negative kwenye magoli ya kufungwa, manake kuna nafasi kubwa ya sisi kupigania nafasi nne za juu, na inawezekana kwenye mpira. Ziko timu ambazo ziko juu yetu, lakini haziko mbali sana. Kama tutaendelea kupush, kuna uwezekano wa kuweza kufikia nafasi nzuri. Kwa hiyo mashabiki wasife moyo, kwa sababu timu imekuwa na ile consistency ya kupata matokeo ya siku baada ya siku, lakini tunaamini kwenye raundi ya pili tuko na mwalimu mwingine, tumefanya maboresho kwenye dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo waje kwa wingi kuja kutusupport, tunaamini tutakuja kuwapa kitu ambacho walikuwa wanakisubiria kwa muda mrefu.
Kuelekea katika mchezo huo, kocha mkuu wa timu ya Azam FC Rachid Taoussi amesema kikosi chake kipo tayari kwa michezo ya duru la pili baada ya kufanya maandalizi ya kutosha wakati ligi imesimama.
Not against KMC. KMC is a good team. They have good players. But also we have our players, we have our system, our style, and we have also new players with us, like Zuzu, like Zidane now, and the good players from Azam come back after injury, Sopo, Tepsi, and we have some players who improve.
Kwa upande wake, kocha msaidizi wa timu ya KMC John Matambala amesema wamejiandaa kutumia madhaifu ya Azam FC ili kupata matokeo chanya.
Lakini kikubwa kwamba hata ukiangalia raundi ya pili ambayo tumeanza kucheza na Coast, uliangalia mechi yetu na Coast, jinsi gani vijana walivyokuwa na hali, jinsi gani walivyokuwa wanapambana. Kwa hiyo kikubwa kwamba sisi tunaenda na mwalimu mwingine, na mwalimu mwingine ana falsafa zake na ana mbinu zake tofauti na mwalimu aliyopita.
Mchezaji Nasoro Saaduni wa Azam FC na Ali Shabani wa KMC wamesema wamehamasishana wachezaji wenzao kwenda kushinda katika mchezo huo licha ya kukiri utakuwa mgumu.
Raundi ya kwanza na ya pili tofauti, kwa sababu raundi ya pili ndio inaamua kila kitu, nani mshindi, nani anashuka daraja. Kwa sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri.
Na saikolojia yetu pia ipo vizuri, kwa sababu tunajua jinsi gani hatukufanikisha kipindi cha raundi ya kwanza hiyo, tulifungwa goli 4.
Kwenye mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, timu hizo zilipokutana, timu ya KMC ilikubali kipigo cha mabao 4-0 kutoka kwa Azam FC. Mbwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.
Siku moja baada ya kocha Sead Ramovic kuachana na klabu ya Yanga, mashabiki wa klabu hiyo mkoani Iringa wamesema licha ya kocha huyo kuondoka, malengo yao ya kutoa ubingwa hayatarudi nyuma kutokana na misingi imara iliyowekwa na uongozi wa klabu hiyo. Mwajuma Hassan Sabuni ana taarifa zaidi.
Usiku wa kuamkia Jumatano hii, klabu ya Yanga imechapisha taarifa ya kuachana na kocha mkuu Sead Ramovic na kisha kumtangaza kocha mpya Miloud Hamdi, raia wa Algeria, kuliongoza benchi la ufundi la klabu hiyo. Baadhi ya mashabiki wa Yanga wakiwa katika mitaa ya soko kuu la manispaa ya Iringa wanasema klabu hiyo imeondokewa na makocha wengi, lakini haitayumba katika malengo yake.
Kuondoka kwa hiyo tulijua kwamba hili litatokea na hili wala hajatustua, ila tu kwamba tunataka tutimize malengo yetu, kwamba tunataka kuchukua tena ubingwa mara ya 4 mfululizo.
Kipindi tunaanza mashindano ya kimataifa pale ilikuwa sielewi elewi, lakini kwa sasa hivi naona safi tu. Hajapoteza game hata moja, kaondoka na huyu atakuja na Isa atafanya vizuri pia.
Kocha yule ni mfanyakazi, timu yetu tunaiamini. Ni sawa na mpangaji kwenye nyumba. Mpangaji akiondoka mwenye nyumba anabaki.
Baadhi ya mashabiki wengine wanasema licha ya kuondokewa kwa kocha Ramovic, wanasema watahakikisha wanaotetea ubingwa wao waliotwaa mara tatu mfululizo.
Hiyo
Huyu kocha nadhani wala kuna shida kwa sababu ni kocha ametoka, lakini wachezaji wamebakia wale watu. Hofu labda kama tungesikia mara Diarra hayupo, mara sijui Mzize hayupo, mara na nani mwingine sijui Pacome, nikasema big problem.
CV yake nadhani atatuongezea kitu kikubwa tofauti na Sead Ramovic ambaye kwa status yake ametumika South Africa tu.
Tutulie, tusiwe na moto. Japokuwa tunaumia na tunashangaa kwa nini kocha kaondoka.
Mashabiki wa Yanga mkoani Iringa wameomba utulivu na amani wakati huu ikiwa imeondokewa na kocha mkuu Sead Ramovic. Mwajuma Sabuni, Star TV, Iringa.
Asante sana Mwajuma. Mtazamaji, tujiunge na Gulison Kitomari kwa undani wa habari za michezo kimataifa.
Afisa mkuu wa soka wa ligi kuu nchini England, Tony Scuzi, England vilikubaliana kwa kauli moja kutambulisha teknolojia hiyo na ilitarajiwa kuanza kutekelezwa kabla ya sikukuu ya Krismasi, lakini ilikumbana na matatizo katika majaribio. Jumanne hii Tony Scuzi amekiri kuwa mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha wiki 4 hadi 6 zilizopita yamekuwa makubwa, hivyo wanaamini wataanza kutumia teknolojia hiyo katika siku za hivi karibuni.